Elimu kwanza kabla ya kusema na kutenda.
Nimepewa ya kutaja matokeo, lakini kabla ya kutaja matokeo niwapongeze wote mlioshiriki. Haya matokeo lazima iwe hivyo kwamba mtihani lazima watu watazidiana, lakini haina maana kwamba waliowazidi wenzao wao ni zaidi. Kuna wengine hapa wamepata kabisa, lakini tu kitendo cha kukaa hapa vitu vikaruka. Ndio mtihani ulivyo, unaingia kila kitu kiko kichwani, kitendo cha kukaa hapa kuangalia macho ya watu tayari vitu vinaruka. Kwa hiyo ni kipimo tu cha kibinadamu kwamba lazima awepo wa kwanza mpaka wangapi, lakini kiujumla inawezekana hata yule ambaye hakuwa katika nafasi hizi tutakazozitaja akawa ni mzuri zaidi kuliko yule ambaye yumo ndani ya nafasi hizi. Kwa hiyo kikubwa, wote tunawapongezeni na alhamdulillah, pongezi zimeanza mapema, watu tumepata pipi bila kujali nani, watu tumepata biskuti bila kujali nani. Hii ni pongezi ya jumla ya hii shughuli yetu, lakini pia kuna pongezi ambayo zimewahusu watu maalum kwa sababu ya jitihada zao ambao ni wale watu 18 walioshiriki, lakini zinakuja pongezi ambazo ni akhasul akhas, yani maalumu zaidi ya maalum zaidi, ambazo ndizo watakaozipata hawa ambao wamekuwa katika nafasi hizi ambazo tutakazozitaja. Kwa hiyo tusivunjike moyo, wote tuko pamoja, wote tumejitahidi, kwa sababu bila nyinyi wengine hawa 18 wasingekuwepo. Ina maana mmepatikana nyinyi na hawa 18, hatimaye 18 wakapatikana. Bila nyinyi 18 wasingepatikana. Tulimuona mzee Abu Talib, baba yake mdogo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nafasi yake aliyokuwa nayo na namna alivyotumia nafasi yake ya uzee mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika mahala katika moja ya shafaa zake, ni shafaa ya Abi Talib, kumwombea Abi Talib apunguziwe adhabu katika moto. Hakuna kafiri ambaye akifa kwenye ukafiri atapunguziwa adhabu isipokuwa Abu Talib peke yake. Lakini nini kilipelekea? Ni ile nafasi yake ya uzee, pamoja na kuwa anasema wewe Muhammad, kwenye dini yako mimi na wewe mbali mbali, lakini nitakuhami, nitakulinda kadri inavyowezekana. Na kweli kina Walid bin Mughira, kina Abu Jahali, kina Umayya bin Khalaf na wengine walikuwa wakifika kumwingia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ubaya, wanakumbuka Abu Talib yuko pamoja naye mzee. Kwa hiyo kwa ufupi kwamba wazee hawa wana nafasi kubwa sana, wamepitia mambo mengi, wamepitia misukosuko mingi, wamepitia kila aina ya dhoruba mpaka sisi kuwepo hapa. Kwa hiyo wazee hawa wana nafasi zao. Ukiwaona hawa wazee, basi kwa lugha si ya nyinyi wapige sauti kwamba wametumia Nne. Kundi la kwanza la nusu juzu, kundi la pili la juzu moja, kundi la tatu la juzu mbili na kundi la nne la juzuu tatu. Tukianza na nusu juzuu, tukianzia namba tatu ni Aziza Khamis. Huyu ni binti, aje achukue zawadi yake hapa. Ni mchango wa jitihada yake aliyoitoa. Hizi zawadi, ndugu zangu, hazifikii hata chembe katika swala zima la kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mshindi wa pili ni Abdurrahim Ibrahim. Huyu ndio mshindi wa pili katika juzuu, katika nusu juzu, achukue zawadi yake hapa ambayo ni kuonyesha na kuthamini mchango wake na jitihada yake. Na mshindi wa kwanza wa nusu juzuu ni Abdul Malik Yusuf, na hawa wote hawakuachana mbali, wameachana maksi tatu tatu tunavyoona hapa. Allahu Akbar, maksi tatu tatu. Hadija Hamisi ana 93, Abdurrahim ana 96, Abdul Malik ana 99. Kwa hiyo hawakuachana mbali, na inaonekana jinsi gani ambavyo mchuano ulivyokuwa mkali. Tukiingia katika juzu ya kwanza, mshindi wa tatu ni Hudhaifa Sudi. Mshindi wa tatu ni Hudhaifa Sudi ambaye ana alama 88. Hudhaifa Sudi ana alama 88 ya 100. Wa pili ni Hafsa Abdul Maliki, Hafsa Abdul Maliki ambaye ana alama 96 kwa 100, hadi na yeye hapa. Na mshindi wa kwanza ambaye ni Muhammad Rashid, yeye ana alama 97. Yaani hapa wa pili na wa kwanza katika juzu moja, Muhammad Rashid wa kwanza na Hafsa Abdul Malik wa pili wamezidiana 1%, wamezidiana 1%. Na kwa tambihi katika hii juzu moja tulikuwa tunapata baadhi ya vitu kuwa kwamba hawa watu nafasi ya tatu wamechuana watu watatu. Ili naona nilisema japo sikuambiwa niliseme, lakini kuonyesha mtanange uliokuwa mgumu. Huyu Hudhaifa Sudi nafasi ya tatu wamechuana watatu, ana wenzake wawili, lakini kutokana na jinsi ilivyokuwa imepangwa vimeangaliwa vigezo vingine ambavyo pia vinahusika na Qur'ani hiyo hiyo na katika usomaji. Kwa hiyo kuonyesha kwamba hii nafasi ilikuwa ni ngumu pia, ilikuwa ni ngumu. Tukienda la tatu ambalo ni la juzu mbili, mtu wa tatu ni Ashura Mrisho mwenye alama 5, asilimia au 65 kwa 100. Ashura Mrisho, njoo upokee zawadi yako hapa kwa ajili ya kuthamini muda wako uliotumia, nafasi yako uliotumia. Saizi kwa umri wako na wengine kina Hafsa hapa wangekuwa na mambo mengine, lakini alhamdulillah mmekaa mmefanya kazi hii ya kuhifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mshindi wa pili ni Athumani Abubakari ambaye ana asilimia 70, kwa maana 70 kwa 100. Athumani Abubakari kipi? Mzazi wake yupo hapa au tunawataja wazazi wao hapo? Nasikitisha sana, nasikitisha sana. Sasa wewe uthamini mwanao anachokisoma, uthamini. Nisipoongea maneno mengine ambayo ya ajabu nitaharibu hadha yako. Anasema wa pili, wa kwanza ni Sausan Zaid kwenye kundi la juzu mbili. Sausan Zaid mashallah ana asilimia 73, ana asilimia 73, kwa maana 73 kwa 100. Tukiingia katika kundi Ni Musa Abusari Suleiman ana asilimia 76, ana asilimia 76. Mtu wa pili ni Yasir Sudi ana asilimia 88, na mtu wa tatu ni Fatma, na mtu wa kwanza ni Fatma Suleiman ana asilimia 94, ana asilimia 94. Alhamdulillah. Wa kwanza Fatma Suleiman, wa pili Yasir Sudi, wa tatu Musa Shari. Alhamdulillah, kila kundi hapa, subhanallah, naona watu wamechuana. Kila kundi hapa kuna mwanamke au kuna binti. Musujudi yupo, Aziza Hamisi, juzu moja yupo, Hafsa Abdul Maliki, juzu mbili wapo wawili, Sausan na Ashura, Sausan Zaidi na Ashura Mrisho, na kundi la tatu la juzu tatu yupo Fatma Suleimani. Ndugu zangu, nafasi ni ya mgeni rasmi akiwakilisha wazee wenzie, lakini kabla sijamkaribisha mimi nirudi pale pale, hebu tuthamini kitabu cha Allah, tuthamini kitabu cha Allah. Huyu mtoto ndiye atakayekuthamini. Yaani katika mazingira haya mtoto hana mzazi wake hapa, hana mlezi wake kaja kumwakilisha, inatoa picha gani? Lakini naambia watoto ambao wazazi wenu hawakuja, sisi tunawakilisheni, msivunjike moyo, sisi tunawakilisheni na malaika wa Allah wanawakilisha wazazi wenu, na Allah subhanahu wa ta'ala ni shahidi, anashuhudia hiki mlichokifanya. Kwa hiyo msife moyo, msivunjike moyo, tuendelee na tuendelee na zaidi na zaidi. Lakini pia maustadhi ambao wamefanya kazi hii, sina wao wameandaliwa zawadi gani sijui, ambao wamefanya hii kazi hii, na wenyewe Allah awabariki na awakunjulie mambo yao, awakunjulie riziki zao, awawekee katika mizani ya mema yao kesho Kiyama. Hawa kazi mliofanya ni kubwa. Hadithi mashuhuri sana Uthman ibn Affan, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu yule anayefundisha, anayesoma Qur'an au akajifunza Qur'an na akaifundisha. Maana yake hapa hakuna mtu yoyote aliyokuwa bora. Leo ingekuwa ni kwenye mahafali ya shule hizi za sekula, ungeona watu walivyojiandaa. Kwanza kukosa wakosi, lakini wamejiandaa na vitu, sijui atapika au ataenda na maua au ataenda, lakini kitabu cha Allah ambayo ndio bora kuliko hayo, watu watilii muhimu. Kwa hiyo mashehe, maustadhi mnaofanya kazi hii wa hapa na wengine ambao ndio kazi yetu sisi, hii ni kazi yetu wote sisi, inatupa moyo hadithi hii. Mimi nikisoma hii hadithi hii huwa mambo mengine yote naona ni uchafu tu, wala hayana maana. Khairukum, mbora wenu, kwa maana hakuna aliyoko mbora yeyote zaidi ya yule anayesoma Qur'ani, lakini pia akaifundisha Qur'ani. Ukisoma hii unafarijika, hata kama utalala njaa utafarijika na hii, na huwezi kulala njaa. Tutakula, wanasemaga kwamba tutakula kula wote tutakula, lakini tutatofautiana tu, labda yule kala nini, labda ndio tofauti. Na hiyo halimkuti tu yule ambaye anafanya kazi hii, hili linawakuta wote, hata wasiofanya kazi hii. Sasa wanaofanya kazi hii na wasiofanya kazi hii, wote lao likawa moja katika mazingira ya kidunia, lakini upande wa akhera bado huyu ana faida zaidi ya huyu ambaye hafanyi kazi hii.
Elimu kwanza kabla ya kusema na kutenda.